Asifiwe. It's another great time ambao ni wakati wa Bible study, na kwa sababu mchungaji msaidizi yako pamoja nasi, nitamuuliza atusalimie. Amen.
Bwana asifiwe. Amen. Nimwambie wasalimie kwa hivyo hamjambo. Asanteni.
Amen. Wale hawajui mke wake, nitaambia mke wake asimame naye atusalimie.
Naambiwa niwasalimie.
Amen. God is good and all the time. Kuna relationship ambayo ni katikati ya marafiki, na pia hiyo relationship inaonyesha vile Ukristo wako ulivyo. Your friendship will show your Christianity. Sometimes your relationship with your friend does not show Christianity. But the friendship we should have is the friendship which will show Christianity. Urafiki ambao utaonyesha Ukristo. Yesu alikuwa na wanafunzi 12. Wakati alikuwa anaenda faragani kwa mlima kuomba, alikuwa na wachukua watatu. Alikuwa na wanafunzi ngapi? 12. Lakini wakati alikuwa anaenda faragani ama mlimani kuomba, alikuwa anawachukua watatu. That was Peter, James and John. Repeatedly, ukisoma katika Biblia utaona mara nyingi mahali imerudiwa, alikuwa na hao wanafunzi watatu wakienda kuomba. Na Yesu alikuwa anaita hao watatu kwake, na kila wakati angewaita waende wakaombe pamoja. Sometimes we have a friend, na huyu rafiki hayuko karibu nasi. Tunaona kweli ni rafiki, lakini hayuko karibu nasi. We need a friend that will stick closer to you, yule rafiki ambaye atakuwa pamoja na wewe, na yule rafiki ambao hata kulet down. So the level of relationship with the disciples, Yesu alikuwa na wale watatu ambaye angewaita waende mlimani kuomba, na alikuwa na sababu ya kuweza kuwaita. Na tunaona ya kwamba Jesus had a quality relationship with Lazarus, Mary and Martha. Wakati Lazaro alikuwa mgonjwa, Mary and Martha walitumana Yesu akuje. But he did not come in the time frame they expected him to come. Ule wakati walitarajia yeye aweze kuja, hakuja katika ule wakati ambao walitarajia atakuja. Ama at some point in time. Sometimes we have time frame ambao tunaiweka tukasema hii wakati ndio nitafanya hii kazi na huu wakati ndio nitaweza kufanya hii. Mary and Martha were disappointed because Lazarus died. Kwa sababu alikufa. Yet they knew Jesus could have healed him. Walijua Yesu angeweza kumponya, lakini amekufa. But finally, Jesus arrives. He raised Lazarus from the dead. We are talking about all kind of relationship between a father and a mother, husband, wife, son, daughter, brother, sister, a relative or a guardian or a business associate. This relationship should have Christianity in it. Wakati ambapo kuna relationship katikati ya marafiki wako, many people have difficulty relating to others. But when you take the principle of faith and believe for quality relationship, whenever it is on a business level, a friendship level, a spiritual level, or in marriage, home and family, Last. Be kind and compassionate. When you are kind and you are compassionate, ikiwa wewe utakuwa unaonyesha utu kwa wale wengine na utakuwa unawaonyesha upendo kwa wale watu wengine, na ikiwa utakuwa ukisamehe wale wengine kama vile Yesu alivyokusamehe, then your relationship with others itakuwa mzuri na relationship yako itakuwa vizuri, and you will have a right relationship with others. Utakuwa na uhusiano mzuri na wengine, na lazima uende mahali ambapo ni mahali panapostahili, mahali ambapo utaweza kupata the good relationship. Na ndiyo sababu tuna hii uwanja na tuna hii kanisa, because this is where you get good relationship with others. Utaweza kurelate na others and your relationship will be good. Doesn't matter how long it will take you to relate with others. Some it will take a day, some will take a month, some will take a year, even others will take 2 years even to relate with others. But anything put in faith, ikiwekwa katika imani, the relationship is good. Uhusiano wako unakuwa mzuri. Uhusiano unaweza kufanya kazi, unaweza kukosa kufanya kazi vizuri kwa sababu ya kujipenda. Na hii tumeona mara nyingi, kuna watu ambao wanajipenda sana. Utakuta mtu in a team pale nje kwa uwanja, there are 10 of them, lakini yeye anataka kukimbia na mpira kutoka mwisho mpaka mwisho afunge, whereby he can make a good relationship with the others, akipatia huyo na huyo apatie yule na yule arushie yule na yule afunge. It shows a good relationship with the others. Inaonyesha uhusiano mzuri na wale wengine, na watu wanakaa katika upendo kwa sababu ya uhusiano mzuri ambao walio nao kati ya wale wengine, ya kwamba hata mtu mkiwa na uhusiano mzuri ataona nyoka ikija kukuuma akwambie ruka, kuna nyoka pale, lakini kuna mwingine atakuangalia mpaka uumwe na nyoka aseme alikuwa anajifanya, si unaona imemuuma, na hakukwambia ya kwamba kuna uhatari fulani mahali pale. So when you have good relationship, you relate to each other with good relationship, na uhusiano wenu utakuwa mzuri. The same thing in home. When people have good relationship with their family, with your father and mother, then the husband and the wife, they have good relationship. But if there is no good relationship between the children and the father, then you find that there is no good relationship with the father and the mother. So uhusiano mzuri ni lazima uweko katika nyumba ili nyumba iweze kuwa nyumba na watu waweze kuwa na uhusiano mzuri kwa sababu ya kupitia katika imani. Kwa hivyo wakati ambapo unapitia katika imani, your relationship should be with people who are seeking God first in their own lives. Watu ambao wanamtafuta Mungu katika maisha yao kwa kweli. That's where your relationship should be. Kwa sababu kuna watu ambao hawamtafuti Mungu. Kuna watu ambao wanataka tu kwenda mahali ili waweze kuwa na relationship. The best relationship is with the people who seek God. Wale ambao wana uhusiano na mzuri na Mungu na wale ambao wanamtafuta Mungu. Hao ndio watu ambao unapaswa kuwa na uhusiano mzuri. Na that does not mean you will no longer relate to people who are not saved. You will relate also to people who are not saved.
Utakuwa na uhusiano hata kwa watu wale hawajaokoka, kwa sababu wanahitaji kuona huo uhusiano mzuri ili waweze kupokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. But huwezi ukawatenga ati kwa sababu wao sio Wakristo. That's why you see tulikuwa wengi pale kwa kiwanja, lakini wakati watu waliona gari, kuna wengine hata wamerukia juu, wamekimbia, wameenda. They have run away because they don't want to be in here. Let them go. Because there is a time they will realize God first in our life and we become second in our life. When we let God first in our life, then maisha yetu inaendelea na maisha yetu yanakuwa mazuri. Yesu alikuwa na marafiki wa wenye dhambi. Zakayo akapanda juu ya mkuyu. Zakayo hakuwa ameokolewa wakati alipanda juu ya mkuyu. Zakayo alikuwa ni mwenye dhambi na alipanda pale ili aweze kumwona Yesu kwa sababu alikuwa mfupi sana. Lakini Yesu alipofika kwake akamwambia, leo tunakula na wewe katika nyumba yako. Na akateremka mahali pale sana akiwa na furaha sana kwa mwenye dhambi kama mimi. Na alipofika pale, he was convicted in his heart. Na akasema, wale nimenyang'anya nitarudishia mara nne. Na Yesu akasema, wokovu kweli kweli umefika katika nyumba hii, nyumba hii. So our relationship should be with the unsaved and the saved, so that we bring them to the Lord. Na ndio sababu hatuulizi mtu akiingia pale, wewe umeokoka ama wewe hujaokoka. Wote tunawaruhusu wafanye nini? Because we want to maintain that good relationship with our people. Do you maintain good relationship with the people? Yesu alikula na wenye dhambi. There was one person I used to talk to. Na huyu mtu wakati nilikuwa nazungumza naye, he was smoking bangi kila saa. Tungekutana na yeye alikuwa ananiambia, "Pastor, habari," na anaangalia kando na ameshika bangi yake kwa mkono. Namwambia, mzuri sana, lakini hiyo kitu unatumia huwa inadhuru watu wengi sana. Kwako inakuletea raha, lakini kwa wengine inawadhuru. Na siku moja akaja akitaka kujua mimi humwambia nini, na siku hiyo akaokolewa. So you can be friend with other people who are not Christians, but your friendship with them is to bring them to the Lord. Urafiki wako nao ni kuwaleta kwa Yesu Kristo, kwa Yesu Kristo. So the best relationship we have ni kwa wale ambao wanajihusisha na neno la Mungu. Na tunaona Jesus mingled with those who are not serving God. He ate a meal with the Zacchaeus while he was still a sinner. He spent time with the people who are not right, but he was always there for a twofold purpose. One, to lift their lives, and two, to call them into relationship with God. That should be our purpose. Kuwainua wale watu katika maisha na kuwalete kwa uhusiano wao kati yao na Mungu. Hiyo ndio lengo letu, na hiyo ndio tunapaswa kufanya ili kuweza kuwaleta wale watu katika uhusiano wao na Mungu. It does not hurt ukiangalia uhusiano wako na wale watu ambao unahusiana nao na unajiuliza maswali, unauliza, je, hao watu ambao ninahusiana nao kwa kweli mawazo yao yanakuanga wapi, ama nia zao ziko katika upande gani? Na jambo la kwanza ambalo naweza kujiuliza kwa hayo, kwa kweli hao watu wanamjua Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao?
Na wakati ambapo unapoangalia na unajua kwa kweli hawa watu kweli wanajua Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. You test their spirit to know whether they know God. Check the fruit that is coming from their personal life. Angalia matunda ambayo yanatokea katika maishani mwao. And then wana ule upendo wa kweli ambao unatoka kwa Mungu. Na wakati ambapo unapojiuliza hayo mambo manne, jambo la tano, you check the person doctrine, does it line up with God's word? Unaangalia vile wanavyoamini. Je, inahusiana kwa kweli na neno la Mungu? Kwa hivyo katika maisha yetu, wale watu ambao tunajihusisha nao, je, wao wanatazama neno la Mungu? Je, roho yao inaonyesha kwa kweli wamesimama kwa neno la Mungu? Matunda yao ambayo yanatoka ndani yao katika maisha yao yanaonyesha wako ndani ya Mungu. What fruit do you produce? Matunda gani ambayo yanatoka ndani yako? How is your personal relationship with others? Uhusiano wako na wengine uko namna gani? Jioni ya leo wakati tunapoenda kuomba, swali ile ningekuuliza ni ya kwamba uhusiano wako na wengine uko namna gani? Kama uhusiano wako unaona kila wakati hauko sawa na watu wengine, then you need to pray God. Unahitaji kumuomba Mungu akupe uhusiano ulio sawa ili uhusiano wako uwe sawa na wale wengine. Tufunge macho yetu tuweze kuomba. Let us close our eyes and pray. Je, uhusiano wako na Mungu uko sawa? Uhusiano wako na watu wengine uko sawa? Maybe unahitaji maombi ili uhusiano wako uweze kuendelea kujengeka. Inua mkono wako juu, nikiona nitaomba na imeinuliwa. Bwana, tuwawaombea ya kwamba uhusiano wao na wewe ukaweze kuwa sawa, na uhusiano wao kati ya wengine ukaweze kuwa sawa. Twawakabidhi katika mkono wako tukiweza kuwaombea, Mfalme, ukaweze kuwa pamoja nao na ukaweze kuwaongoza. Asante Mfalme, kwa sababu umetuahidi katika neno lako ya kwamba tukisimama imara na uhusiano wetu uwe wa kweli na tuweze kuwa na uhusiano na wewe, pia tutakuwa na uhusiano na wale wengine. Twajikabidhi mikononi mwako tukiomba ya kwamba Mfalme utaweza kutuongoza na utakuwa pamoja nasi. Twajikabidhi wiki hii katika mkono wako, katika siku kwa uhusiano ulio salama ambao ni ndani yako, na ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Tusimame tuweze kuimba kwa mio moja ndiposa tuweze kumaliza Bible study yetu. Tusimame. Mama Njoroge, tusiongoze hiyo kwa mbio moja. One chorus.
Kanitha wa Filipi rĩrĩa oetwo ũhoro wa ma nĩacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa
Sitaabudu miungu mingine iliyo na mifano yeyote. Sitapiga magoti yangu ni sujudu. Nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato kwa Yesu astahili sifa. Sitaabudu miungu mingine iliyo na mifano yeyote. Sitapiga magoti yangu ni sujudu. Nitakusanya sadaka zangu.